Hello, Karibu Tena katika channel yetu ya Kassin Trends. Kama ilivyokuwa kawaida, please subscribe na like channel yetu ili watu waweze kuona video zetu wapate maarifa na fursa mbalimbali. Hii video ni kuhusu baada ya mimi kufungua YouTube channel hii mwaka mmoja. Hii ni anniversary video ya mwaka mmoja tangia nifungue YouTube channel yangu. Na nilifungua hii around May mwaka 2022, tarehe nisiwe precise, lakini ilikuwa kwenye 10 na huko, 10 na kwenda 20, I mean 20 May 2022. So sasa hivi tuna subscriber 178 as I'm shooting right now na viewers zaidi ya 8,000. Na kabla ya kuanza, nilikuwa natamani sana kuweza kwa namna gani nitafikisha ujumbe wangu kwa watu wengi. Na baada ya kufanya research na kuona baadhi ya watu wanaozunguka, watu ambao wanawafuatilia maarufu, kama kina Wode Maya, Tayo Aina Films, kina Jubiski, ambao wanaweza kutoa vitu ambavyo wanavifanya katika ulimwengu waweze kuviona kupitia YouTube. Na mimi nikajipa challenge na kusema why me? Kama unavyoona Tanzania bado kwenye YouTube channel tupo very very aggressive kuliko hata Kenyans, kwa sababu most of our content ni taarifa za habari au music, ndio watu wanafuatilia sana. Na hizi taarifa habari maybe udaku news, vitu kama hivyo. But Kenya, in terms of content wako juu. Ukiangalia kina Miss Trudy, kina Marwa, kina Lisa Nyehu, watu mbalimbali ambao wako vizuri katika masuala ya YouTube Kenya wametuzidi kidogo. So for me I thought wakati naanzisha itakuwa opportunity na mimi kutoa elimu yangu katika masuala ya fedha, ujasiriamali na uwekezaji. Ndo nia yangu hasa kuanzisha hii channel yangu ya YouTube kwa ajili ya kuwapa hivyo mwangaza. Naona nimeongelea nia, but ilikuwa hiki kipengele cha baadaye kidogo, so tuongelea kizaidi. So hii video itakuwa na part 4. Part ya kwanza ni historia, historia fupi kuhusu mimi, wapi nimezaliwa, wapi, vitu kama hivyo. Ya pili nia yangu, ambayo nia yangu kuanzisha YouTube channel ambayo nimeongelea kidogo hapo, nitaongelea kidetail. Mtapata kujua pia kwa sababu YouTube inahitaji resources, muda nyingi, na ukae chini, utengeneze content, utengeneze script, vitu kama hivyo. So what is my work, kazi gani ambayo inaweza kuwa inaniingizia kipato apart from YouTube. So nitaongelea kazi zangu nazozifanya. Ya mwisho nitaangalia what's next, baadaye what's next, kuanzia hapa, what's my goal, what's my next challenge, yeah, na kwa YouTube what do I believe kwa upande wangu, utaweza kujua. So ningependa ukae hadi mwisho wa video ili uweze kuyajua yote. Asanteni. Twende kwenye vipengele vinavyofuata vinavyoanza. So kipengele cha kwanza, historia fupi kuhusu mimi. Mimi ni mkazi wa Dar, nimezaliwa Dar, nimekaa Dar, Dar es Salaam ambao ni capital city au commercial city ya Tanzania, maana capital ni Dodoma. Na shule nimepitia shule private ambayo nimesomea JK Nyerere Primary, nikasomea Loyola High School form 1 mpaka form 4. Pia A level nikasoma shule mbili, nilisoma Rosmini and then nikasoma Galanos Secondary School High School, ambayo zote zipo Tanga. Alafu chuo nikaenroliwa katika chuo cha Ardhi ambapo nilimeja katika shahada ya uhasibu na fedha. Nimemaliza mwaka 2020. So wakati namaliza 2020 nikaanza harakati ya Kutafuta kazi, bahati nzuri nilipata hapo hapo wakati namaliza December 2020 katika kampuni ya Hima Service and Investment. Hii ni kampuni inayodeal na projects mbalimbali, ina deal na tourism, ina deal na car hire, wanakodisha magari mbalimbali, na pia walikuwa wanafanya shughuli ya security na walinzi katika sehemu mbalimbali, kuhitaji walinzi ulikuwa unaweza kuwapata kutumia kampuni. So niliajiriwa kama junior accountant, nikafanya pale kazi, nikapata uzoefu katika field ya car hiring, sababu niliwekwa kwenye kipengele cha car hire na tourism. So nikapata experience hapo kwenye masuala ya jinsi magari yanavyofanya kazi, kukodisha magari kwa ajili ya shughuli mbalimbali, kampuni, labda harusi, tour, vitu kama hivyo. Na pia nikaweza kuparticipate katika kutengeneza some tour packages kwa ajili ya watalii, which was a very good job ambayo nilipata experience. Niliweza kufanya kazi kwa miezi 6 kuanzia Disemba 2020, Disemba 2020 mpaka Mei 2021, ambapo kitu ambacho kiniweza kutoweza kuendelea na ile kazi kwa sababu nilipewa segment ya tourism and car hire. Kwa tourism kidogo projects zilikuwa sio nyingi kivile, tulikuwa tunapata lakini zilikuwa sio nyingi kivile kwa sababu at that time kulikuwa kuna janga la corona. So kampuni nyingi za car hire na especially kwenye tourism na kuandaa tour packages ilikuwa ngumu kidogo, maana nchi nyingi zilikuwa zimefanya lockdown, watu hawaruhusiwi kusafiri kiurahisi, na kampuni generation ya income haikuwa vizuri sana, so ilikuwa ina rely sana katika security na waka introduce na other ventures, maana kuna vitu vingine waka introduce hapo kama procurement wakawa wanafanya. So baada ya kuona like kwenye kampuni sehemu ambayo nipo kidogo the project are not going through, nikaamua kuto kuendelea on mutual benefits na nikakaa Mei. Bahati nzuri nikaanza biashara yangu ambayo ipo nao mpaka sasa, ambayo biashara yangu hii niliweza kupata sehemu stendi ya Magufuli, jengo la abiria pale ambapo niliweza kuwa nauza. Kwanza nilianza kuuza vinywaji, vitu vya kawaida, consumer goods, lakini baadaye ili kujitofautisha nikaanza kuuza jezi kama unavyoona hapa, nikawa nauza jezi na nikawa nauza na vitenge. So mimi ndo nilikuwa nauza jezi na vitenge, hadi sasa nafanya hivyo. Kwa hiyo kama unahitaji jezi zozote, labda jezi za makampuni, kudesign logo kama hii jezi, kama ukiona hivi nigeuke kabisa uione, na nimeandika kabisa Kassin, nadhani kama ionekani sijui. So nafanya customization everything nafanya, ndo biashara yangu hii nayo inaoniingizia kipato. Moja ya biashara yangu hii hapa, kuuza jezi na duka kabisa ambayo iko pale Mbezi, jengo la abiria. So baada ya kufanya biashara kuanzia nilianza mwezi wa tatu, wakati nafanya kazi huku nafanya biashara. So kuanzia mwezi wa tatu mpaka mwezi wa sita nikawa naendelea nayo hivyo hivyo. Nilikuwa na depend business as my own source of income. So nikawa na kutumia taaluma yangu ya nika stop kidogo, nikawa na focus kwenye biashara. Mwezi wa sita, I remember mwezi wa sita saba, visa tragic ilitokea kwa upande wa baba yangu, aliweza babu yangu, baba yangu aliweza kupoteza baba yake ambao mimi namuita babu. So at that place ilikuwa ni turning moment ya kwangu, maana tulikuwa tunakutana sana na mzee, lakini not that more, that often ya kukaa pamoja kuongea wapi mustakabali wa wa my career. So that moment kwenye msiba baada ya kutokea, tukakaa siku akaniuliza, "So what do you plan to your career? You cannot, huwezi kudepend kitu kimoja hicho hicho, lazima tujue una kitu gani mbeleni." So kwangu mimi nikaona so, it's like it's the right time mi kuongeza knowledge, maybe nikajifunze kitu kingine kipya, na pia nilikuwa natamani sana kujua sana kuhusu investment, ya investment, stock investment sana. Nianza kufuatilia tangia mwaka wa pili chuo. Nilikuwa napenda sana kujua kufuatilia mambo ya investment, stock, forex, vitu kama hivyo nilikuwa navifuatilia fuatilia, nisha kuvifanya. So nikaona maybe, yeah, badala ya kufanya hizi za ki technical zaidi, labda kulipia programs, why nisiende kujifunza investment finance na investment katika regulated body kabisa. So tukakubaliana na mzee tuende, nikaanza my masters education, MBA, nikachukua UDSM pale full time kwa sababu sikuwa na job, sikuwa na job ya kufanya, alafu nilikuwa na biashara ambayo at that time ilikuwa inanipa na sustain maisha yangu tu vizuri, mimi na familia yangu, mimi na mambo yangu binafsi. So at masters level nikaja kujua kwamba it's a privilege degree ni kitu kizuri sana kusoma kwa sababu unajifunza how to make decision at management level. So kuna vitu vingi nijifunza sana kwa upande wa human resource, kwa upande wa sheria law, kwa upande wa finance, accounting, ambao nijifunza kiundani zaidi, nikajua nikaelewa zaidi. So kwa huu mwaka 2021 kwa wote ilikuwa point where nilikuwa nasomea masters, ambao masters inayochukua mimi ni ya 24 months. So ilikuwa tu the most ilikuwa kuhusu kujua kufocus sana katika masomo, nilikuwa nafanya hivyo. Kaja kuwa 2022. So 2022 baada ya kupata ujuzi kidogo ya masters, nikielewa mambo mbalimbali. So I wanted to do something, nitaka kufanya kitu kwa taaluma yangu. I remember tulikuwa kuna my colleagues, marafiki zangu ambao nao walikuwa wanafanya kazi at that time, lakini tulikuwa tuna discuss, tunaongea opportunities zozote. So ilipofika March, ndio starting point ya our first company tulianzisha as partners, ambayo inaitwa Hakal Trading Company, ambapo hii kampuni ilikuwa inahusu sana kuhusu consulting and segments in marketing, finance and insurance, ambao tunawasaidia SMEs, wajasiriamali wadogo wa kati, jinsi ya kujipambanua katika masuala ya fedha, kujua jinsi ya kuweka budget, jinsi ya kupata mikopo kirahisi, vitu kama hivyo. Tulikuwa tunasaidia biashara jinsi ya kujitangaza katika masoko ya watu, na sometimes tulikuwa tunatumia kuchukua kazi ya kutangaza biashara za watu, kuwafundisha kutangaza kutumia mitandao. Pia tulikuwa na swala la bima, kulikuwa kuelimisha watu kuhusu umuhimu wa biashara, nini bima, bima ya biashara, bima ya afya, vitu kama hivyo. So tulikuwa tulianzisha watu watatu. It went well mwaka mzima. So probably it was a turning point kuelewa how to make decision, kufanya consulting. So around March tulipoanzisha na May ndo hicho nika sit by nikasema, so like I have a company ya kufanya hiyo kazi, but nikaona kuna nia ya kupeleka hii ujumbe au kupeleka hii huduma katika personal level. Watu wengi Personal finance na investment kidogo ni changamoto kuelewa, kwa sababu sisi tunafanya surveys. Nikaona how kwa njia gani naweza kuwafika watu kwa wengi kwa wakati mmoja, na sasa hivi dunia sasa hivi ni internet, ni mtandao, inafanya kuwa kama kijiji. So at that point nikaamua ku open my YouTube channel, na dhumuni ya ku open my YouTube channel ni kulenga watu ambao wanahitaji maarifa na fursa mbalimbali katika uwekezaji, ujasiriamali na fedha. Ndio maana video zangu kama navyotoa, natoa elimu ambazo ni simple kueleweka na pia zingine za kuelimisha kuepuka kufanya vitu ambavyo unaweza kuepuka visiwe kukupa shida baadaye. Like hii video ya mwisho mortgage, third party mortgage imeongelea. So main point ya kusema hivyo kwamba YouTube channel mimi kwangu kuifungua ilikuwa as a way kuweza kui apply taaluma yangu naofundishwa na pia kuwasaidia Watanzania na East Africa na Africa kiujumla jinsi ya kupata maarifa na kujipambanua katika sekta mbalimbali. That's the point. Ni kubadilishe mindset ya Afrika na Tanzania, Afrika Tanzania kiujumla wanavyochukulia masuala ya kifedha na ujasiriamali na uwekezaji. So baada ya kuongelea historia fupi yangu na nia yangu thabiti kwa nini nimeamua kuanzisha my YouTube channel. So tunaangalia vipengele vitatu na vya nne. Ni kuangalia exactly kazi yangu ni zipi ambazo zinaongezea kipato. Tukienda ya mwisho what's next, baadaye na azimio gani kuhusu Kassin Trends, labda kuna jambo lingine baadaye naazimia kufanya. So tukija kwenye kazi yangu inaoniingizia kipato, kama mara kwanza nilishosema ni duka ambao nauza jezi mbalimbali ya, na natoa fursa hii pia kwa wewe unahitaji, unaweza kunicheki, namba zangu nitaziweka hapo chini. Ya pili ndio hiyo consultation. Na nafanya consultation kwa ajili ya SMEs, na sasa pia tunaboresha huduma zetu, tunaingia kwenye corporate. Na naweza kusema the main sponsor hii video ni Hakal Trading Company, ambayo hii kampuni inachofanya inatoa consulting services kwenye masuala mbalimbali. So tunataka tu expand katika swala la corporate ili tuweze kuwahudumia hata wale wateja wa katika makampuni mbalimbali wanaotaka financial education and training, wanaotaka financial planning, wanahitaji marketing services physical pamoja na online, maana tuna certification zote ambazo tunazo ambazo tumezipitia kwa kuhusu online marketing ambao sasa hivi ndo jamii kuu, yani ndo zima kuu ya biashara, kwa sababu kila mtu anaenda mtandaoni. So kwa yule yote ambaye anataka kufanya kazi na sisi, labda anahitaji huduma yetu, asisite kutucheki. Ofisi zetu ziko Anwada, ghorofa la 5, tuko Mnazi Mmoja. Na pia kama kuna kampuni nayo labda tunaweza kufanya kazi pia pamoja, tukabadilishana wateja, tukawa partners, vitu kama hivyo. We are free, we are open, kwa sababu bado hatuna muda mrefu katika soko na tuna kiu ya kujifunza zaidi katika hii sekta ya consulting industry na huduma zingine za kifedha na zinginezo. So what's next kwangu? Mimi nitaendelea kupursue hii Kassin Trend na pia kufanya consulting pia ya ko zote nitaendelea kufanya hivyo. Kwa hata nyinyi mnaofuatilia huku, kama mnataka hata personal finance consultation, mnataka kufanya planning, financial planning, unataka kusafiri, labda unataka kuwekeza katika bondi, labda unataka kuwekeza katika hisa, Unataka kufanyiwe mpango wako wa kustaafu mapema, jinsi gani ya kuwekeza labda, kwa sababu watu wanaostaafu tunawashauri sana wawe na vyanzo vya pesa ambavyo vinawapa mapato kila mwezi. Wasijiingize kwenye uwekezaji ambao utatumia nguvu na utatumia resources nyingi, itahitaji muda mrefu kupata matunda. Ya, na pia tunafanya estate planning, labda mirathi, vitu kama hivyo, hizo kwa ajili ya purpose ya succession na swala ya mipango ya taxation, vitu kama hivyo. Kwa vyote hivyo tunafanya. Tunakaribisha wote. Hii platform ya Kassin Trends iwe njia ambayo inaweza kuwasaidia watu, kuwaelimisha na pia kuwapa huduma zetu ambazo ni nzuri na za kipekee. Na pia mimi kama mimi naazimia kwa sababu mimi kama kijana ningependa kutoa fursa kwa watu wengine, vijana wenzangu au watu wengine ambao wanazunguka, napenda hivyo. So Tanzania is a growing, ni nchi inaokua. Mwaka jana tumefikisha population, yani watu Tanzania milioni 61 na zaidi, na sad enough, so good enough, naweza kusema sad enough, watu wanaongezeka, education elite, watu kwenye elimu, ngazi za elimu wanaongezeka, watu wengi wanapata elimu, wanapata ujuzi, vitu kama hivyo. Kama recently mwaka jana la saba wamemaliza almost milioni 1 is a huge number, 900,000, milioni 1 is a huge number. So miaka 10 au hii miaka karibuni lazima wajue wapi wataweza kuajiriwa, kupata kazi au kuweza kupata opportunity. Na Tanzania kiujumla kuhusu opportunities kuzitendea kazi imekuwa ni changamoto sana. Maana mimi kama mimi kwa experience yangu kwa muda mfupi, mtu anapenda kupewa elimu, akishapewa elimu anataka tena atafuniwe tena asaidiwe jinsi ya kuitumia hii elimu. Sasa inakuwa changamoto kufika pale kwenye malengo. So nimeona kuja na like other YouTube channel ambayo inaitwa Farm. Jina nitaliboresha zaidi, Farm Base bado jina, lakini ipo tayari nishaanza kuweka content. Hii Farm kirefu chake ni fursa abroad na mtandaoni. So like kuna watu wengi sasa hivi wanatoa fursa za kufanya kazi nje ambazo particularly nchi zetu kama Kenya, Uganda, wanatumia sana hizo fursa vizuri, kwa sababu watu wanashindwa kujua university ni universal degree, ni kwamba unaweza kufanya kazi sehemu popote duniani ukiwa na vigezo, ukiwa na marks nzuri, GPA nzuri, basi inakupa kigezo cha kufanya kupata kazi sehemu yote duniani. Na hata kama wewe hujasoma au hujafikia labda chuo au chochote, kuna opportunity zingine unaweza ukazipata kwenye mtandao au nje za kufanya kazi ambazo zinaweza kukuingizia kipato, kwa sababu nimeona sasa hivi the right time sisi kama Watanzania tuweze kujifungua katika mipaka ya nje ya Tanzania, tutumie mitandao vizuri jinsi ya kutafuta fursa. So my next channel itakuwa naelezea fursa ambazo unaweza kupata mbalimbali katika mitandao ya kijamii na fursa ambazo zipo abroad. Tena personally na zingine tuta apply hapa hapa pamoja. Mimi kama mimi napo niwe mdau kabisa, nione kwa namna gani unaweza kupata taarifa, kwa namna gani unaweza ku apply. Basi, na you never know, anaweza hizi njia tuweza kutumia nikafanikiwa moja, na wewe kama ukizifuata pia unaweza ukafanikiwa pia. So ni jitihada ya kufanya sisi tuweze kujitoa, tuweze kujitangaza, tuweze kuangalia fursa sehemu zingine duniani na hata kwenye mtandaoni, maana kuna vitu vingi tunaweza kuvifanya na tukivitumia kwa usahihi tunaweza kupata mwelekeo ulio mwema. Sasa baada ya kumaliza vipengele vyangu vinne, ningependa kushukuru sana kama umeweza kusikiliza hadi hapa mwisho, na please endelea kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata video zetu kila mara, na kusubscribe wenyewe haitoshi, weka notification hapo juu Every alert unapata notification alert kwamba video Kassin ameweza kuupload. Follow katika mitandao ya kijamii Instagram Kassin Trends, Facebook page Kassin Trends. Kama unahitaji ulizo personal issue, email yangu ni kassintrends@gmail.com, na ukihitaji email ya kampuni ni hackertrading@gmail.com. Asante kwa kusikiliza hadi sasa na kutakia wakati mwema. Chao.